Bana, kama mnavyoona nipo kijiweni na kubwa zaidi. Wewe unafikiria vijana ni umri gani vijana wanatakiwa kuanza kujitegemea na kutoka nyumbani? Kwa maana tunaona vijana ana miaka 40, ana miaka 30, lakini bado anaishi nyumbani kwa wazazi, kwa baba na mama, na anakuwa mkali. Mtu ana familia lakini anaishi nyumbani kwa baba na mama, na haya matukio yamekuwa ni mengi sana. Ni hivi juzi tu ama ni hivi jana tu jijini Dar es Salaam kuna kijana ambaye kafanya tukio la kuwadhuru baba yake mkubwa na baba yake mzazi. Sasa hii sababu kubwa ni ile kukaa nyumbani na familia. Tutapata maoni ya wadau hapa, wao wanaonaje? Je, ni sahihi ama ni umri gani kijana ambao anatakiwa aanze kujitegemea na kutoka nyumbani, kuacha kutegemea wazazi? Heshima yako mkuu wangu.
Salama kabisa, habari ya kwako?
Da, Mungu ni mwema.
Ndio.
Naona kumekucha.
Kumekucha salama, tuko na harakati za kazi.
Okay.
Ndio.
Hapo ulipo babangu, naomba nikushikie mic, naomba tu nikushikie mic. Hapo ulipo umekuja kupambana babangu. Na umeacha usingizi, umeacha nyumba, umeacha watoto, umeacha kila kitu.
Ndio. Ndio.
Hivi ni umri gani sahihi wa kijana kuanza kujitegemea na kuacha kukaa nyumbani?
Vijana wanatakiwa wasikae ndani ya wazazi chini ya umri wa miaka 20.
Okay.
Chini ya miaka 20 ili aondoke ndani ya wazazi aende akapambane na maisha yake kwa ajili ya maisha yake, na zile mali za wazazi wake hazimhusu yeye, atafute za kwake jinsi walivyotafuta wazazi wake.
Okay. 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 Okay.
Mimi ndo maoni yangu.
Sasa unaambiaje vijana ambao wao mpaka sasa hivi mtu unakuta kaoa ila anakaa nyumbani? Yaani hana mpango wa kwenda kujitegemea wala hana mpango wa kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine, ana watoto, ana familia, lakini anakaa nyumbani. Yaani kwamba yeye ni mtu mzima lakini bado anaishi nyumbani.
Mimi nawashauri vijana, fursa zipo nyingi sana za kikazi.
Okay. Okay.
Ile mali au kusema ile nani, ile mali ya wazazi, unapokuwa umekuwa umejitambua, umemaliza elimu ya msingi, umekuwa umri wa kujitosheleza, kujitafutia kile kipato, mimi nawashauri watoke ndani ya wazazi wakaende wakahangaike kwa ajili ya maisha yao.
Au sio? Kwa hiyo ni umri gani sahihi wa kijana kutoka nyumbani?
Miaka 19, 20, 20, 21 isizidi akawa ndani ya wazazi.
Miaka 19, 20. Kijana inabidi aanze. Uone watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka wa 2002.
2002. Mpaka sasa hivi ina maana ana miaka kama 24 hivi. Unaishi naye ukajiteka panga?
Ni hiyo yuko kivyake na yeye.
Ulimfukuza akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 10 na mwaka jana ndo ameoa.
Mwaka jana ndo ameoa. Lakini kutoka nyumbani ametoka akiwa na miaka mingapi? Yaani kwamba sitaki nikuone sasa hivi ushabale, tunapishana pishana wote tumefunga taulo.
21, miaka 21, ametoka na miaka 21.
Ana miaka 21. Okay.
Sasa hivi ana mwaka hajafikisha mwaka, anapambana kivyake tu.
Okay. Kwa hiyo unaona tu ni fresh.
Mimi naona kwangu ni vizuri kwa sababu anahangaika na jinsi na kukomeza akili ni ya kwake huko.
Okay. Kwa hiyo vipi wale ambao wana miaka 20 lakini bado wako nyumbani vijana hao, unawaambiaje?
Mimi nawashauri wale wazazi wenzangu wanapoendelea kuwafuga watoto wakiwa zaidi ya miaka 20 ni bado wanawakandamiza ugonjwa wa kiakili.
Bana, mjomba wangu hapa ameongea vizuri sana kwa wazazi ambao wanawadekeza watoto mpaka sasa hivi mtu ana miaka 20 lakini bado yuko nyumbani na anategemea chakula cha baba. Waache tabia hizo. Bana, achuzi mambo vipi?
Kuishi.
Kama kawa. Mbona wakati mjomba anaongea kama ulikuwa umekasirika, bado unaishi nyumbani nini?
Mimi siishi nyumbani.
Unaishi wapi wewe?
Najitegemea mwenyewe.
Umetoka nyumbani ukiwa na miaka mingapi?
Nitoka nyumbani nikiwa na miaka 18.
18. Ulitoka mwenyewe, mzazi alikufukuza bana, toka kapambane.
Mzazi amenifukuza toka kapambane.
Mzazi alikufukuza? Ilikuwaje? Mtupe kisa kidogo. Ilikuwaje mpaka mzazi akakufukuza hivyo kutoka nyumbani? Ulikuwa na tabia mbovu ama na wewe ulikuwa tayari ucheza kutoa kiharufu ama ilikuwaje?
Nimeona tu yani bora nijitafutie tu vya kwangu mimi mwenyewe.
Au ulikuwa unakula sana?
Hamna.
Kwa sababu mzazi hawezi mfukuza tu mwanae bana, nenda kapambane kama hamna sababu. Maana kuna wengine wanakwambia mimi mwanangu sitaki aondoke, mwanangu mimi ndo tegemezi hapa. Hii imekaje?
Mzazi mwenyewe akasema tokeni hapa kwangu nendeni kwa jitafutieni vya kwenu.
Okay.
Mjue maisha ilivyo.
Okay. Kwa hiyo ile kauli yani uliipokeaje? Kwa maana mzazi kuambia toka kajitegemee, kuna vitu viwili, aidha mzazi anipendi ama kuna kitu kaona kutoka kwako.
Ananipenda lakini alisema katafuta kwanza ujue kuna namna ya kutafuta.
Okay. Okay. Kwa hiyo unaambiaje vijana ambao bado wanaishi nyumbani?
Anasema vijana waishi nyumbani wao na akili ya kutafuta.
Okay. Wewe unaangalia kutafuta. Wanakuita nani ndugu yangu? Maana nimekupokea juu juu tu. Kwa mtu ambaye anakutazama hakujui kwa majina wanakuita nani?
Mimi kwa majina naitwa Samiri Asmani.
Samira Asmani. Hizi hapa ndugu yangu. Bana, nimemalizana na Samira Asmani, lakini kushoto kwangu bado kuna Ndugu yetu ambaye naye tutapata maoni, atasema ni kwa nini ama kijana anatakiwa aanze kujitegemea atoke nyumbani akiwa na umri wa miaka mingapi? E bana, mambo vipi mkuu?
Bana fresh kama kawaida.
Kama kawaida naona tunapata gahawa kidogo, au sio?
Bana.
Nipe faida za kahawa.
Faida ya kahawa ni madini joto, unapokuwa unakunywa kama hivi mwili unakuwa strong, uko vizuri zaidi.
Okay. Okay. Au sio?
Yeah.
Okay. Nadhani umesikia mada yangu hapa.
Ndio.
Vijana ama kijana anatakiwa aanze kujitegemea yeye atoke nyumbani akiwa na miaka mingapi?
Kuanzia 19, 20 unatakiwa kapambane.
Okay. Wewe ulitoka nyumbani ukiwa na miaka mingapi kuanza kupambana?
Nimetoka na miaka 20.
Na miaka 20. Ah, okay. Kuna ubaya kijana akiwa na miaka 20 afu akiendelea kukaa nyumbani?
Yaani kwa upande fulani unapokuwa nyumbani katika hali ya kimalezi ya wazazi, kuna wazazi wengine wakuta anaanza kuwa anamsaidia mwanae, anaona kwamba anamsaidia lakini kumbe anamharibu.
Sure. Sure. Anamharibu kivipi?
Anamharibu kisaikolojia kwamba ni endapo kwamba atakapokuwa anakikosa kile anachokuwa anapewa na mzazi, anaweza akafanya uharibifu mwingineo sehemu nyingine.
Okay.
Yeah.
Kwa
Kwa kama unapotoka mwenyewe kwenda kujitafutia, unajua una budget nini, nifanye hichi hapa, nikifanyie nini, nikifanyie nini.
Okay.
Yeah.
Okay. Nadhani umeoa ndugu yangu na una watoto.
Yeah, ndio. Yeah.
Una watoto wangapi ndugu yangu?
Watoto wawili.
Wawili. Wa kwanza na miaka mingapi?
Kwanza miaka 18.
18. Huyo tayari kafika age ya kujitegemea.
Huyo bado yuko chini ya mamlaka yangu kwa sababu bado anasoma.
Ah, okay, bado anasoma. Ila endapo akimaliza masomo yake, neno moja utalomwambia ni lipi?
Baada ya kumaliza masomo yake nampambania ili asome.
Okay.
Baada ya kumaliza masomo yake, kama masomo yake yanakuwa yako vizuri, basi naye mwenyewe anaweza kujiangalia akapambane mwenyewe.
Okay. Okay. Safi sana. Sasa unaambiaje vijana wale ambao yeye anakuambia mimi sijengi, mimi nyumba hii, huu urithi wa baba yangu?
Yeye baba yake yule ulisi ni wa kwake yeye, kama yeye baba yake.
Okay. Okay.
Yeye atakiwa akapambane atafute vya kwake kwa sababu ya watoto wake.
Okay.
Yeah.
Okay, safi sana. Bana, nadhani ndugu yangu ameongea vizuri sana, amekwambia hivi hata kama ni nyumba ni ya baba yako inabidi utoke uende ukatafute nyumba ya watoto wako, kwa maana kuna watu ambao wewe mwenyewe wanakuangalia. Neno moja la mwisho unawaambia nini watazamaji wetu wa Selphix Media?
Kikubwa tu vijana wasibweteke katika kuweza kuangalia mazingira nyumbani, anatakiwa utoke barabarani ukapambane, yeah, ili kuweza kuweka kizazi chako katika mazingira mazuri.
Sure. Okay.
Yeah.
Bana, nimemalizana ndugu yangu, lakini kulia kwangu tena yupo Achuzi ambaye naye atajitambulisha kwa majina, yeye ni nani na yapi maoni yake. Je, ni sahihi mzazi kumfukuza mtoto akajitegemee ama ni sahihi kijana kubaki nyumbani kwa sababu unaweza kukuta wazee labda wamechoka, labda lakini wamechoka, wanahitaji mtu wa kuangalia boma. E bana, mambo vipi Achuzi?
Safi kaka, kwema kabisa.
Kama kawaida. Kwa majina wanakuita nani?
Naitwa Hosea, Hosea Jafet Mmanga.
Hosea. Okay, Mmanga. Wewe ni Mchaga?
Mimi Arusha.
Mwarusha? Masai wewe, au sio? Sidai.
Eva.
Sidai nale.
Eva tu.
Tukulu. E bana, nimekutana na Masai mwenzangu. Wewe ulitoka nyumbani na ukaanza kujitegemea ukiwa na umri gani?
Kwanza swala la kujitegemea mimi nimeanza toka 2013, kama 2013 kama nikiwa na miaka 18.
Miaka 18. Yaani hapo umeanza kujitegemea. Umetoka nyumbani. Ama ulikuwa unajitegemea lakini unaishi nyumbani?
Nilikuwa najitegemea lakini naishi nyumbani.
Kwa nini ulikuwa unaishi nyumbani na ulikuwa unajitegemea? Tupe story kidogo.
Kwanza babangu mimi, mzazi wangu, babangu ni mzee.
Sure, sure.
Mzee mtu wa makamo sana.
Sure.
Mama alifariki muda mrefu toka 2003.
Sure, pole. Pole.
Kwa hivyo nikiwa 2003 nilikuwa niko form 3. Niko shule lakini bado najitegemea. Naingia kwenye kazi za magari kama hivi, napakia mchanga asubuhi, usiku napakia mchanga, asubuhi naenda shule.
Sure. Sure. Sure, sure.
Kutoka shule siku za weekend naingia kwenye magari, naendelea kujitegemea hivyo mpaka nilipomaliza form 4 2014.
Sure.
Ndio nikaingia tena kuendelea kupambana mtaani.
Sure. Yaani mimi ninachohitaji kujua ni siku gani ambayo wewe ulitoka nyumbani ukaenda kupanga, hata kama ni ulipanga mtaa huo huo, lakini ilikuwaje? Mzazi alikwambia bana, nenda mwanangu ajitafutie, umeshakuwa mkubwa, ama wewe mwenyewe uliona sasa hivi mimi kupishana na mzee chocholo moja?
Yaani kupanga, mzazi wangu hakunifukuza, lakini mazingira pale nyumbani mimi mwenyewe niliona natakiwa kupambana kama mwanaume, kwa sababu lazima na mimi niwe na familia yangu, nijitegemee, kama kumsaidia mzazi niweze kumsaidia pale nitakapokuwa naweza.
Okay. Okay. Okay.
Lakini kuanzia hiyo 2013 mimi nilikuwa naishi mwenyewe.
Okay.
Niko nyumbani lakini naishi mwenyewe. Mzazi wangu naenda namwangalia, narudi napambana, asubuhi naenda shule hivyo.
Okay. Okay. Sasa unawaambiaje vijana ambao wao hawataki kupambana, wameridhika na maisha ya nyumbani?
Kwanza kuna mategemezi mawili.
Nimekusikia umesema kwamba mzazi kumfukuza mtoto nyumbani au kijana mwenyewe kutoka.
Yaani paka mzazi anakufukuza ni tayari ameshaona wewe umefikia age ya kuanza kujitegemea, lakini bado ni kama, kwa sababu gani nakwambia hivyo? Juzi limetokea tukio Dar es Salaam, kijana kamuua baba yake na babake mkubwa, sijui unanielewa, kwa sababu anaishi nao, na ukitaka katika vitu ambavyo alisema kwamba babake alikuwa anamfuatilia. Sasa ndo hapo nikawaza, wewe unaishi nyumbani kwa mzazi, mzazi bado ana mamlaka kukwambia bana usirudi saa 6, sijui unanielewa. Na sisi vijana sasa hivi mzazi akwambia usirudi saa 6, tayari hilo ni kosa. Ama umerudi umeenda miselo, umerudi umekuta chakula hamna, unaanza tena kummind mzazi, hilo ndo kosa. Yaani mimi ninachohitaji kujua ni umri gani sahihi wa kijana kutoka nyumbani kuanza kujitegemea?
Umri sahihi kwa miaka sasa hivi bado upo, inategemeana na familia ilivyo.
Kwa hiyo unaambia hata mtu akiwa na miaka 30 ni sahihi tu kukaa nyumbani.
Kwa sababu hata yani hapo ameenda sana. Yani kwa sababu hata sasa hivi ukipita mtaani utakuta watoto wadogo hata hawajafikisha miaka 15, 14 wako mtaani wanajitegemea, wanapambana.
Wanapambana sahihi. Yeah.
Kwa hiyo ni akili tu ya mtu yeye kuamua hapa sasa ni wakati sahihi mimi wa kuanza kupambana.
Sasa ndo unakutana na huyo mtu akili hana. Yaani mtu anaanza tu labda starehe. Na kweli ukimwangalia kijana mwenzako, hela anapata, mishemisha anafanya, lakini ile swala la kutoka nyumbani kwenda kupambana nje, kujitegemea, kulipa kodi, kulipa hela ya maji, sijui kulipa hela takataka, watu hawana.
Hayo yanakuwa ni malezi.